Huzunike asa kheri itajiri, taala janiana kupima imani, nyamaza kulia usikushinde mtihani.
Kwa jina naitwa Asma Ali Hassan Mwinyi, ni miongoni mwa familia. Hayati Abbas Ali Mwinyi ni kakaangu, na leo tulikuwa hapa katika mazishi yake. Kusema kweli, mazishi yake yametugusa sana, kwa sababu alikuwa ni kipenzi cha watu, cha mwanafamilia. Ulikuwa humsikii kuhamaki, kukasirika, kuongea na watu kwa vibaya. Alikuwa ni mtu mwema sana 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 sana. Katika kaka zetu mmojawapo basi alikuwa na tabia hiyo. Lakini sio tabia hiyo tu, Allah amemjalia, amekuwa na kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukimlea yatima basi siku ya kiyama wewe na yeye mtakuwa kama hivi. Na hakika hii leo yuko hivi yeye na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani yupo ana mtoto wake ambaye ni mtoto wetu yuko naye, na hapa siku hii ya leo alikuwepo. Kwa hiyo Allah msamehe makosa yake, amjalie pepo Firdaus. Taarifa yake ilikuja, tulikuwa tunafahamu kwa sababu alikuwa hajisikii vizuri, na ule usiku mimi nilikuwa hospitali, nikawa tumekaa hivi kwa sielewi vinavyoendelea, lakini unajua Mwenyezi Mungu anapokuwa yuko tayari kumchukua mja wake kukuwekea pazia huoni. Nilikuweko pale nimekaa, sikupata kumuona, nikasema inshallah nitamuona kesho, lakini ndo kesho haikufika tena kwa hii. Lakini kusema kweli imetumiza wanafamilia sote, kwa sababu ni jambo ni wa kwetu, ni kaka yetu. Kwa hiyo lazima utasikia maumivu, na hasa alikuwa ni mtu wa watu, na sio mtu wa watu tu basi, kwa familia pia alikuwa ni mtu kipenzi sana kwa watu, kiongozi mwema mzuri, na yule ambaye anapenda watu, ambavyo hivi ni vitu adimu kuvipata kwa mwanadamu, kuwa ana vyote hivi kwa mtu huyu mmoja. Inshallah Allah ajalie wapate mtu mwingine alokuwa mzuri zaidi.
Kwa sababu mzee Mwinyi marehemu mimi ndiyo babu yangu. Kwa vile kaondoka yeye, ulezi kanachia mimi. Nashukuru kwamba vijana walioachiwa kama ni mlezi wanitambua na wananiheshimu. Kwa vile inapotokea msiba kama hii na kwa mimi ndo naiendesha kikamilifu. Na nashukuru kwamba napata ushirikiano nao kikamilifu, tunafanya mambo yetu kama kawaida. Hili nilitaka kwamba kwa vijana wetu ambao wazee wao wanaondoka, basi ni vyema vile vile waige mfano huu kwamba wale walioachiwa chini yao basi washirikiane nao kama vile ambavyo mzee wao alivyokuwa hapo akishirikiana nao. Hili ni wasia kwa vijana ambao sasa hivi ndio wanachipukia, ambao hili jambo kidogo linakuwa lina matatizo kwao wao. Kwa vile hii ningeomba kwamba iwe ni funzo. Na hivi kwa leo hapa kuja maziko watu kushiriki kama hivi ni kuonyesha kama ni namna gani huyu aliondoka na ushirikiano na wenziwe. Kama ingekuwa hana ushirikiano na wenziwe asingekuwa watu wote kwa chakasa kwa namna hii. Lakini hii ni maana kwamba yeye alikuwa anashirikiana na mambo ya wenziwe. Kwa vile huu ni wito kwa sisi sote, kama ndio mambo yetu tushirikiane katika hili, likitokea jambo letu basi kama alivyosema babu yetu, maisha ya dunia ni hadithi tu, baada ya kuondoka basi tujitahidi tuhadithiwe hadithi njema kwa wale wanaohadithiwa. Hii mzee alisema usemi huu.
Na jina langu ni Salama Ali Mwinyi. Mimi ni mdogo wake marehemu Abasi Mwinyi. Katikati yetu kuna wengine wanaume wamezaliwa watatu baina yake mimi na yeye. Kwa hiyo mimi ni mdogo wake wa nne kuzaliwa. Marehemu kaka Abasi alikuwa ni mtu mwema sana, kwa maana kwamba alikuwa ni mtu wa watu, alipenda watu sana, alikuwa rafiki wa kila mtu. Akiwa kama kaka mkubwa na kiongozi, alikuwa ni mtu wa kuonyesha mifano kwa wadogo zake sisi kwa njia mbalimbali. Kikubwa ambacho watu watamkumbuka nacho, watu wengi sana, Ni ule ucheshi wake na ile tabia yake ya kujichanganya na watu wa rika zote. Umri wake ulikuwa kidogo umeshakwenda sasa hivi mpaka Mwenyezi Mungu anamchukua, alikuwa na umri wa miaka 60, lakini alikuwa na marafiki wa kila rika. Na kama nilivyosema, alipenda sana kujichanganya na watu sana, na hata mmeona wenyewe mlivyokuja hapa mazikoni, mmeona jinsi watu wengi walivyojitokeza kuja kumzika wakitokea sehemu mbalimbali za Tanzania na hata nje ya nchi. Na kuna ambao pia walimeshindwa kufika. Kwa hiyo kama wangefika wote mngeona jinsi gani ambavyo alikuwa mtu wa watu. Kwa hiyo kwa ufupi mimi naweza kusema naweza kusema ni alikuwa ni mtu wa watu sana sana. Marehemu aliumwa sio kwa muda mrefu sana, na hali yake ilikuwa ikibadilika, mara inakuwa vizuri, mara inakuwa kidogo tunasema kama inakuwa inaongezeka kuwa kidogo ina matatizo. Lakini mimi mwenyewe binafsi nilikuja kuonana naye akiwa anaumwa wiki iliyopita. Tukazungumza, nadhani ilikuwa Jumanne, Jumatano. Siku ya Jumatano wakati naondoka alikuwa anaendelea vizuri, na tukazungumza, nikamuaga, nikamwambia kwamba ningekuja weekend. Weekend iliyopita nikashindwa kufika kutokana na majukumu mengine, lakini nikaambiwa kidogo afya yake inazidi kuzorota. Lakini haikututisha kwa sababu alikuwa anapata huduma nzuri kwanza, lakini na yeye mwenyewe pia alikuwa anatupa, unamuona anatia moyo kwamba anajikaza kwamba anaendelea vizuri. Sasa ilipofika jana asubuhi mapema mida ya saa 11 nikiwa nasali sala ya asubuhi, nikasikia simu yangu inaita. Si of course kwa sababu nilikuwa kwenye sala sikuweza kuipokea pale pale, lakini nikaja kuipokea baada ya sala ya asubuhi, ndipo nilipoambiwa kwamba kaka Abasi hayupo tena na sisi duniani.
Kwanza tumepokea kwa mshtuko kifo cha ndugu yetu ambaye Abbas Ali Hassan Mwinyi. Kama mnafahamu, tarehe 24 tulikuwa tuko Pemba kwenye mkutano wetu kule Makombeni, wilaya ya Mkoani. Tuliporudi majira ya saa 3 tulikuwa tunafanya tathmini na mgombea wetu pale katika ikulu yake Pangali. Baadaye tupamaliza tukarejea katika maeneo yetu kuanzia muda wa saa 8 tupata taarifa za msiba wa kaka yetu na mbunge mteule Abbas Ali Hassan Mwinyi. Kwa kweli ilitushtua kwa sababu tulikuwa tuna taarifa kwamba anaumwa, lakini ilikuwa hali ya kawaida. Bahati nzuri mimi ndo nilikwenda kuzindua kampeni za jimbo lake Fuoni. Nilizungumza naye, yuko hospitali, lakini hakuwa serious kama tulivyopata. Labda kikubwa mnataka kufahamu baada ya kifo chake, na alikuwa tayari mteule ameshapitishwa, nini kinachofuata? Taratibu ukisoma Katiba ya Jamhuri ya Muungano sheria namba 4, sheria namba 2 ibara ya 74 ambayo inazungumzia Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ambayo imeelekeza wazi pindipo ikitokea mgombea wa nafasi ya urais ama mgombea mwenza au mbunge ama diwani akifariki, basi chama kitatakiwa kiwasilishe jina la mtu mwingine ili ataziba kabla ya uchaguzi. Lakini bahati nzuri au mbaya tulipata msiba pia wa alikuwa spika Ndugai. Kwa maana chama, utaratibu wetu sasa baada ya mazishi yetu tutaanza utaratibu wa kuwatangazia wananchi kuchukua fomu kwa muda mfupi, na tutakaa vikao vyote vile vya kihalali vya chama. Lakini kumbuke kikao chetu cha mwisho cha uteuzi kinakuwa ni halmashauri kuu ya taifa kwa nafasi ya ubunge na uwakilishi. Lakini hapo hapo katiba yetu imekasimu mamlaka kwa kamati kuu. Kamati kuu ni chombo ambacho kinaitishwa mara moja na kinafanya maamuzi. Kwa maana hatuna shaka Mungu amempenda zaidi, lakini chama kitaandaa sasa utaratibu wa kupata mrithi wake katika hilo eneo kupitia vikao vya kikanuni na kikatiba ya chama chetu.
Usisikitike Mola alo qadiri, usihuzunike asa kheri itajiri. Taala jalia na kupima imani, nyamaza kulia, usikushinde